Watazamaji, mambo yameanza kuchemka tena zaidi kule jijini Nairobi CBD, ambapo tunapozungumza sasa hivi kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya waandamanaji wa kupinga high taxation na maofisa wa polisi ambao sasa hivi wameanza kutumia vitoa machozi ili kuwadhibiti hawa waandamanaji wasije wakafika kwenye ofisi za KRA pale Times Towers. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kuishare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hivi sisi ni wafanyabiashara, si ni kweli? And we are mature people, tuko pamoja na sisi ni watu tunaheshimu sheria, tunasikizana, tunaheshimu sheria, tunaheshimu sheria, tuko pamoja. Tukiheshimu sheria, nataka tusikizane hivi, tusikizane hivi, tusikizane hivi. Hakuna mtu ataguza mali ya mwingine. Na ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hakuna mtu ataguza mtu mwingine. Kitu ya tatu, hakuna mtu atatusi mwingine. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na hii ndio siku ya kutetea haki zetu, haki za biashara zetu, haki za sisi kuwa Wakenya na haki za kuwa wananchi wa Kenya. Tuko pamoja. Tukitoka hapa, nasema hivi, tukitoka hapa tusikane, tueleweke, tueleweke.
Na watazamaji, wananchi wameamua enough is enough. Punda amechoka na hakuna vile ambavyo wataendelea kufanya biashara zao katika hii hali ngumu ya maisha ambayo imeletwa na hii serikali ya Kenya Kwanza.
Wanabiashara wamevumilia kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakitafuta msaada kutoka kwa serikali angalau hizi taxes ziweze kuteremshwa, lakini vile hali ilivyo, hakuna hata dalili ya kwamba hizi taxes zitateremshwa chini kidogo. Zinaendelea kupandishwa, zinaendelea kumfanya biashara ndogo ndogo ziweze kupitia changamoto kubwa zaidi. In fact, kuna biashara ambazo kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, zimefungwa kutokana na ongezeko la taxation. KRA imefanya kuwa vigumu kwa mwanabiashara mdogo kutoa bidhaa zake nchi za nje na kuzileta hapa nchini Kenya. Sasa hivi imeongezwa na asilimia zaidi ya 40. Kama ulikuwa unatumia milioni 2, sasa hivi unaona imeenda mpaka milioni 3 na kitu. Sasa kweli watazamaji wangu, hebu nielezee biashara zitafanywa namna gani, kwa sababu hiyo tax ambayo imewekwa kwenye mwanabiashara ndio the same same tax ambayo itaenda mpaka kwenye yule mnunuzi ama yule customer, yule client. Sasa leo wameamua enough is enough, na sijui kama kweli serikali ilikuwa imejiandaa kwenye haya maandamano ya siku ya leo, kwa sababu ni kama wamefanya tu kushtukiwa. Sasa hivi kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, hakuingiliki, hakutokeki, it is a total shutdown. Na kama wewe mtazamaji wangu ulikuwa unataka kuelekea kule jijini Nairobi CBD leo, kama hujaweza kufika sasa hivi, angalau tumie means zingine za kufika kazini, lakini kupitia CBD itakuwa ni vigumu kwa sababu shughuli za usafiri zimetatizika sasa hivi, ni tear gas kila mahali, waandamanaji wamefunga barabara, biashara pia zimefungwa. Na hata wewe mfanyabiashara kama uko pale jijini Nairobi CBD sasa hivi na umefungua biashara yako, ni lazima ukuwe mwangalifu kwa sababu wewe unaonekana kama msaliti. Yaani wewe umeridhika wakati wenzako wanalalamika high taxation, wewe tu umefungua duka yako. Kwani ni pesa gani hizo wewe unatafuta wengine hawazitafuti? Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na makabiliano yanazidi kuwa makali. Maofisa wa polisi wanazidi kumiminika kwa wingi kwenye barabara tofauti. Pale kwenye barabara ya Kenyatta Avenue kuna waandamanaji ambao wametupiwa tear gas wakati walikuwa wameanza kuandamana kuelekea pale Times Tower kwenye ofisi za KRA. Pia pale nje kwenye ofisi za KRA sasa hivi, watazamaji wangu, usalama umeimarishwa. Unaona kuna mamia ya maofisa wa polisi ambao wameshika doria hayo maeneo, lakini waandamanaji ni wengi watazamaji wangu. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa vile ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi siku ya leo. Ni maandamano ambayo hata hayakuwa yako na sifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba leo kutakuwa na maandamano, kama vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakipanga maandamano yao. Kenya mzima inajua, jijini Nairobi wanajua, maofisa wa polisi wanajua, lakini haya maandamano ya wanabiashara, watazamaji wangu, ni kama yamekuja ghafla. Serikali tu imekuja kushtukia, ni kubaya, kumeandamanwa, barabara zimefungwa na mambo yanazidi kuwa mabaya kule jijini Nairobi. Lakini tunatumai ya kwamba hakuna mali za mtu ambazo zitaharibiwa siku ya leo, ama goons aweze kuingilia kati na kuanza kusaidiana na maofisa wa polisi ili kudhibiti maandamano ya amani. Ni mambo ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyashuhudia, na kwa hivyo hatujui hatima ya haya maandamano ya siku ya leo. Je, serikali italegeza kamba kidogo, itateremsha ule ushuru kuliko vile ambavyo imepandisha sasa hivi, ama itaendelea kukataa kata kata ufanye biashara ama wewe uachane nayo? Inaonekana hapo ndio inaelekea sasa hivi. Wale wanabiashara ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawaandamani kwa sababu biashara zao zinaharibiwa, ndio hao hao wamelazimika kuandamana sasa hivi kwa sababu biashara zao zimeharibiwa na serikali. Tit for tat is a fair game. Sasa ni wao wako barabarani peke yao. Vijana wa Gen Z walijitokeza kupinga uongozi mbaya, wakasema ya kwamba mali zao zinaharibiwa, maduka yao yanaporwa. Sasa hivi wamelazimika kufunga hayo maduka yao, waende wakaandamane bila support ya vijana wa Gen Z, bila hata support ya Wakenya wengine. Interesting times in Kenya, mengi tutakuwa tunayashuhudia kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. At the end of the day, movement ya one term hakuna kupingwa sasa hivi. Hata wanabiashara wameamua mambo kwa ground ni one term. Nakwambia mtazamaji, lakini kama uko pale jijini Nairobi sasa hivi, hebu nielezee hali iko namna gani mahali ambapo ulipo, kwenye barabara ambayo unasafiria. Je, maandamano yameanza kushuhudiwa, everything is moving on smoothly, ama kuna msongamano wa magari ambao umeanza kushuhudiwa kutokana na haya maandamano ya siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kwa family.